Baba, kwa mkono wako umetubariki, kwa mkono wako umetuponya, kwa mkono wako umetufungua, kwa mkono wako Baba umetuvusha tena. Hata tumeona sana wakati kama huu, Mfalme, wa kutupa neema ya kukusifu na kukuabudu mchana wa leo. Ninakushukuru Mungu wetu, ninasema asante. Wewe ni baba yetu, wewe ni baba yetu kipenzi, hatuna mwingine zaidi yako wewe, na hakuna ambaye anaweza akachukua utukufu wako, hata yodi ya nukta utukufu wako. E Bwana, pokea sifa za mioyo yetu mchana wa leo. Wewe ni baba, wewe ni baba tu. Hata kama tujapona, hata kama tujavuka, utabakia kuwa baba yetu tu. Pokea sifa za mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, tunakuhitaji sana wakati kama huu. Ukaseme na mioyo yetu, ukagange mioyo yetu, ukatuonye, ukatukaripie, ukatuvushe, ukatufundishe. Tuko tayari, tuko tayari e Bwana. Naomba fungua masikio yetu ya ndani yasikie sauti yako mchana huu. Akili zetu, fahamu zetu zikapate kulielewa neno lako. Nami mtumwa wako na mjoli wako ninajidhili kwako, ninashuka kwako Baba. Ongezeka mimi nipungue, maana nami natamani kufundishwa na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana wanao wako tayari kula pamoja na wewe, wako tayari kunywa na wewe meza moja. Katika jina la Yesu simpite hata mmoja, na kila roho ya mpinga Kristo mahali hapa ninaitiisha na kuitupilia mbali kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naomba usimpite hata mmoja katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amina. Hebu mshangilie tena Yesu. Yesu Kristo yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Yuko hapa akuponye, yuko hapa akufungue, yuko hapa akuvushe, yuko mahali hapa akusamehe dhambi. Kwa walio tayari kusamehewa, kwa walio tayari kupokea, kwa walio tayari kupona, Yesu yuko mahali hapa. Haleluya. Fungua moyo wako, mkabidhi Yesu maisha yako, ashughulike na wewe. Amina. Basi naomba tukaangalie neno la Mungu. Kichwa cha habari kinasema kushinda roho ya upinzani. Kushinda roho ya upinzani. Kuna roho zinazopinga maisha yako. Yamkini unataka kupiga hatua, kuna roho inakupinga ya kwamba hapa hautaweza, au inakuletea magonjwa au mateso, chochote kile ambacho kinaweza kupinga malengo ya maisha yako, kinaweza kupinga imani yako ya kumpokea Yesu. Yamkini amekutendea, lakini kuna roho inakupinga, inakwambia bado. Haleluya. Kwa naomba tufungue katika kitabu kidogo, kitabu cha Ruthu. Kitabu cha Ruthu kiko mbele ya Waamuzi. Samahani, kiko nyuma ya Waamuzi. Namalizia Waamuzi, unaenda kitabu cha Ruthu. Tutasoma mlango wa 4 mstari wa 15. Kitabu cha Ruthu mlango wa 4 mstari wa 15. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Naye atakurejezea uhai wako na kuangalia katika uzee wako, kwa maana mkwe ambaye akupenda naye anakufaa kuliko watoto 7 ndiye aliyemzaa. Haleluya. Haleluya. Kama umeshawahi kusoma hichi kitabu cha Ruthu, Rutu ni mwanamke ambaye alifuatana na mama mkwe. Mama mkwe wake anaitwa Naomi. Naomi alitoka kwenye taifa lake akaenda taifa lingine, akaolewa, akapata mume. Mungu akamjalia vijana wawili wa kiume, na wale vijana nao wakaoa. Mmoja alimwoa Rutu, mmoja akamwoa Orpa. Wakawa wakweze wa Rutu. Lakini katika ile familia mume wa Naomi akafariki, mume wa Rutu akafariki, mume wa Orpa akafariki. Roho ya mauti ikapinga baraka za Naomi, roho ya upinzani. Naomi alijua sasa nitakula mema ya nchi, nina mume, nina wakwe na watoto wangu wa kiume watanitunza. Lakini roho ya mauti ya upinzani ikampinga Rutu, ikampinga Naomi. Naomi akabaki mjane, wakwe zake wakabaki wajane. Ndipo Naomi akawaambia wakweze ya kwamba mimi ni mzee, hata tumbo ile haliwezi kuzaa tena watoto, naomba muondoke muende kwenu, kwa sababu nimeshabaki yatima, ni mjane na nyie ni wajane, na siwezi kuzaa tena watoto wa waoe. Wale wakwe zake wakakubali. Lakini baadaye kwa sababu ya roho ya upinzani, roho ya mauti, roho ya shida na taabu, roho ya unyonge na kujisikia kwamba haifai tena kuishi maisha haya, nafuu nife, yakaingukia kwa Naomi. Naomi alipowaaga Mungu kama Mungu akamkamata yule Rutu, sio kwa akili zake wala fahamu zake. Mungu wa Naomi alikotoka, aliyekuwa na mwabudu Mungu wa kweli, akamsaidia Naomi, akamtia faraja pamoja na shida na taabu mlizozipata. Rutu akamwambia, mama mkwe wangu, siwezi kukuacha uende peke yako, mama, ninaenda pamoja na wewe. Naomi akamwambia, hapana mwanangu, mimi nimeshakuwa ni wa shida, shida nilizo nazo zisikupate wewe, wewe nenda kwa wazazi wako. Lakini Rutu akamwambia, mama, mimi nakwambia hivi, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, shida yako itakuwa ni shida yangu, sintakuacha mama, hata kama roho ya upinzani na kupinga ya kwamba hautaishi maisha ya furaha, mimi nitaandamana na wewe, utakapofia na mimi nitafia hapo. Haleluya! Usiogope roho ya upinzani inayopingana na maisha yako. Magonjwa yanakuambia kwamba utakufa tu. Hakuna kufa, Mungu ataleta msaada kwako. Baba alileta msaada kwa Naomi. Naomi akafarijika. Mkwe wake akaandamana pamoja na yeye. Kwa hiyo roho ya upinzani ikakosa nafasi. Haleluya. Haleluya. Hebu naomba urudi nyuma kwenye mstari ule wa 3 na wa 5. Mstari wa 3 na wa 5. Hapo hapo kwenye Rutu. Neno la Bwana linasema, kisha akamwambia yule jamaa, huyo Naomi alirudi hapa kutoka nchi ya Moabu, anauza sehemu ya ardhi aliyokuwa nayo ndugu yetu Elimeleki. Nami ilikuwa nia yangu nikujulishe wewe na kukuambia uinunue mbele ya hawa waliopo na mbele ya wazee wa watu wangu. Kama wewe utaikomboa, haya uikomboe, lakini kama hutaikomboa uniambie ili nijue mimi, kwa kuwa hakuna mtu wa kuikomboa ila wewe, na baada yako ni mimi. Nami naye akasema nitaikomboa mimi. Haleluya. Haleluya. Mungu akaendelea kumtetea Naomi. Naomi amefika kwenye mji wake au kwenye taifa lake. Anakutana na ndugu na jamaa, shemeji na kila mtu. Akasema mimi nimerudi mtupu, ninaitwa Naomi. Naomi ni jina ambalo ninaitwa la uchungu. Nina uchungu mwingi, sina mume, sina mtoto, wote wamekufa. Kwa sasa nimekuja niuze ile sehemu yangu ili nipate kuishi.
Anamweleza shemeji yake au ndugu yake. Yule ndugu akamwambia, kama unauza hilo shamba Naomi, mimi peke yangu siwezi. Kumbe Mungu ameshamwandalia Naomi mtu ambaye atamshindia roho ya upinzani, mtu atamshindia roho ya uchungu. Mungu ameshaandaa mbele. Yule ndugu akamwambia, mimi peke yangu siwe, nina ndugu yangu ana pesa, nina ndugu yangu kwenye ukoo wetu ana busara, ana hekima, ngoja nimwambie kama ataweza kununua na anunue. Akaita wazee wa ule ukoo akawaelezea, wakamwambia basi wewe Boazi chukua shamba, na utakapochukua shamba utachukua na huyu Rutu ambaye ni mkwe wa Naomi, utampa uzao. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Bwana akamletea Boazi, akawa na Rutu. Rutu akawa mke wa Boazi. Ukiangalia tena ule mstari wa 14 ambao ndio tulisoma, wa 14, mstari wa 14 na wa 15. Hapo hapo 14, 15 nasoma kwa msaada wa Bwana. Nao wale wanawake wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo hali huna wa jamaa aliye karibu, na jina lake huyu na liwe kuu katika Israeli. Naye atakurejezea uhai wako na kukuangalia katika uzee wako. Tumerudia pale. Haleluya. Naomi yule aliyekuja na shida, Naomi yule ambaye amekuja wakamcheka, wakamwambia ulitoka kwenye taifa letu, umerudi umekonda, umerudi huna nguo nzuri, umerudi huna kicheko, unaitwa Naomi Naomi. Mungu akamwinulia Naomi faraja. Boazi akazaa mtoto na Rutu. Wale wale waliokucheka, wale wale waliokufyonza, wale wale ambao sema tukupokei, wale wale waliosema kwamba haufai tena, wanarudi kwenye huo mstari wa 15. Wanarudi kwenye huo mstari wa 14. Wale wale wanawake wale wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo hali huna jamaa aliye karibu. Ameshapata jamaa wa karibu. Ahimidiwe Mungu wako, ahimidiwe. Haleluya. Kumbe basi Mungu anapofungua njia hapo kwenye teso lako, hapo kwenye taabu yako, wale waliokuwa wanakucheka, umeokoka, huna mtoto, umeokoka, huna pesa, huna mume, huna mke, wanakusema maneno mengi, wanakutenga, wanasema haufai, wanakaa vikao, wanaanza kukuteta, wewe haufai tena. Lakini Mungu ametayarisha njia mbele yako. Bwana ametayarisha, anakuletea Boazi wako, anakuletea. Pokea Boazi wako wa kukutoa kwenye hiyo shida kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Waliomdharau Naomi katika ile hali mbaya, ndio hao wanakuja kumwambia ahimidiwe Mungu wako, ahimidiwe Bwana wako ambaye hakukuacha katika hali mbaya. Haleluya. Haleluya. Wanamwambia Bwana asiyekuacha leo hali huna jamaa aliye karibu, jina la huyo na liwe kuu katika Israeli. Jina la mtoto wa Ruti na liwe juu, jina la Ruti liwe juu. Akawa mama wa mataifa kwa jina la Yesu. Rutu akampata mtoto. Ukisoma pale chini, japo sijaandika, anasema Naomi amezaliwa mwana, wakamuita jina lake Obedi. Yeye ndiye baba wa Yese, aliye baba yake Daudi. Mtoto wa Rutu ambao alikimbia na Naomi kwenye shida, kwenye roho za upinzani, anakuja kumzaa Obedi. Obedi anakuja kumzaa Daudi ambaye tunamsoma mahali hapa katika Israeli. Daudi katika mji wa Yerusalemu. Yesu akainuliwa huko. Si Yesu Katika mji wa Daudi ni kutoka kwenye roho ya upinzani. Naomi anapingwa, shetani anakuambia hauna chochote tena, umekuja mtupu utarudi mtupu. Lakini Yesu anasema hapana Naomi, kwa sababu kilio chako kimenifikia mimi, nitakuinulia uzao, nitakuinulia uzao ambao Rutu alizaa huyo mtoto Obedi akamzaa Daudi, na katika mji wa Daudi Yesu akazaliwa. Hebu mshangilie huyu Mungu. Kwani kasema haijalishi unasemwa neno gani, wanakupingaje kwenye imani yako, wanakupingaje kwenye malengo yako, wanakupingaje kwenye familia yako, lakini ukimnang'ania Yesu mchana wa leo anakuandalia Boazi wako. Haleluya! Utapata kitu ambacho kitashangaza maadui na watesi wako. Watakuja tena kwako kusema ahimidiwe Mungu wa Mlima Moria aliyekuponya huo ugonjwa. Ahimidiwe Bwana ambaye unamtumikia pale Mlima Moria, amekupa uzao tena kwenye biashara, kwenye mifugo, kwa watoto, kila mahali uzao wako na ujulikane kwenye familia yote. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wakamfurahia Mungu wa Naomi, wakamfurahia Mungu, wakamtukuza Mungu kwa ajili ya Naomi, kwa sababu hawakujua kama ataitwa tena bibi, hawatakujua tena kama atavaa vizuri, atakula vizuri. Lakini kwa Boazi, Naomi akaonekana mama mataifa. Wanawake wote, maana wameitwa wanawake, hamna wanaume. Anasema wanawake wote ndio waliomcheka, ndio wanaoitana, hebu njoo mama fulani, umemuona mtoto wa fulani amerudi. Si tuna tabia hizo? Mtoto wa mtu ameenda safari amerudi ana mimba, tunaanza kuitana, alimsomesha bure, hebu angalia kitu alichomrudishia. Sisi wanawake ndio tunaanzaga. Na hata kwa Naomi ni wanawake walianza kuitana, wanashikana vibo, njoni muone mtoto wa fulani amerudi kwenye ukoo, hana chochote. Mnaanza kujadili ni mganga, ni nani, ni nani, mnaanza kujadili maneno. Sisi wanawake, embu Mungu atuponye maisha yetu, aponye midomo yetu, aponye mawazo yetu. Yesu atuponye wanawake. Wa kwanza ni mimi. Mama kija njoo, umemwona mama fulani leo bita alivyovaa? Ni wanawake tunasemaga. Umemwona Mage alivyochana hizo nywele? Simwendei mwanaume, namwambiaga mwanamke. Ni sasa umemwona Tina, umemuona huyu. Sisi wanawake, hebu Yesu aponye hiyo midomo yetu tuende mbinguni. Unajua wale wanawake wakamwambia Naomi, baada ya kuona Naomi ameshinda roho ya upinzani, wakaona umeuza, una faida, wameona watoto wako wameolewa na kuoa, wameona ndoa yako ina amani, wanashangaa, wanaitana, mbona sasa hivi amekaa vizuri, mbona ana furaha, mbona anakula cha watoto, mbona amevuna, mbona anakunywa maziwa. Wanasema hakika ahimidiwe Mungu wa mama Silivano, maana tulijaribu tukashindwa. Wana pamoja na unafiki wao, lakini wanamuinua Kristo. Walijua utakufa lakini haujafa. Walijua utarudi nyuma lakini haujarudi nyuma. Walijua ya kwamba utaanguka lakini haujaanguka. Ahimidiwe Bwana wako mchana wa leo ambaye amekutoa Misri. Haleluya. Naomba tena hapo hapo mbele kwa Samueli wa kwanza. Usifunge Biblia, ni hapo hapo. Unatoka Rutu unaingia Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Hapo hapo kwa Rutu. Mbele kuna Samueli, kitabu cha Samueli, kitabu cha kwanza cha Samueli mlango ule wa kwanza. Kwa sababu ya muda nitaanza na mstari wa 4 mpaka wa 6. Kitabu cha kwanza cha Samueli mlango wa kwanza, nasoma mstari wa 4 na wa 6 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amefunga tumbo. Roho ya upinzani kuanzia nyumbani. Kumbe hata kule nyumbani kwako kuna roho ya kukupinga. Umeokoka, wanasema hawezi kuokoka. Wanakupinga kule nyumbani kwako. Hapa Elikana alikuwa na wanawake wawili, Penina na Hana. Lakini hapa tunahakikishiwa Hana sio mizimu, sio wachawi, sio waganga walifunga tumbo lake. Anasema kwamba tumbo lake lilifungwa na Mungu mwenyewe akiwa na makusudi yake. Kumbe hata kuna teso unaweza kulipitia, lakini Mungu ana makusudi na wewe. Kuchelewa kwako kuzaa, Mungu ana makusudi. Kuchelewa kwako kula vya watoto kuna makusudi ya Mungu. Umesimama katika wokovu, unamtumaini Mungu peke yake. Hiyo shida ulio nayo, kama unamtumaini Mungu, ana makusudi na hiyo shida ulio nayo. Ana makusudi ya kwenda kujinyakulia utukufu. Haleluya. Roho ya upinzani ikaanza nyumbani kwa Elikana. Mke anaanza kumkatisha tamaa. Ana alikuwa anapendwa na mume wake, japo kuwa tumbo limefunga. Unakuta wanaenda hekaluni kutoa sadaka, anampa mara mbili ya yule mke Penina na watoto wa Penina. Ni nini? Anampenda, hajamkataa. Mpaka anafika mahali anamwambia, Hana mke wangu, unalilia nini? Mbona mimi ni kama watoto 10 kwako? Maana nimejinyenyekesha, ninakupenda mke wangu, acha kulialia. Lakini wale wapinzani wake wanamcheka, wanamtukana, wanamfyonza, wanamwambia we haufai, unamaliza vyakula vya baba yetu, unamaliza vyakula vya mume wangu. Wakawa wanamkejeli, roho ya upinzani, ili tu akate tamaa asiende hekaluni. Kama unavyokata tamaa, Hana kukata tamaa. Analia kwa uchungu, anamwambia Mungu ni wewe tu. Anapewa ile sadaka na mume wake. Kama wenzako amepewa 5,000 5,000, yeye anapewa 20,000. Unapewa mara mbili ya ile. Anaipeleka kwa Mungu. Lakini roho ya upinzani ya kutokuzaa, hiyo inamsababishia na kuwa na uchungu. Hebu usiwe na uchungu hata kama wanakutukana kwa hilo teso. Usikate tamaa. Hana hakukata tamaa. Haleluya. Haleluya. Akaambia kwamba wapo na watoto wake wote waume kwa wake, sehemu huwapa sehemu zao. Mstari wa 5. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Haleluya. Haleluya. Mstari ule wa 13. Tumeruka tunaenda mstari wa 13 na wa 14. Tunakataa roho ya upinzani. Nasoma kwa msaada wa Bwana mstari wa 13. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Yule kuhani alikuwa kule hekaluni, anamuona anakwenda katika maombi, yani anajikuta na uchungu mpaka anamlilia Mungu mpaka midomo yake inacheza cheza, sauti haitoki, maana ndani yake ana kiu na shauku Mungu asikie jibu lake, Mungu akatoe jibu katika maisha yake. Kwa hiyo wa 14, samani huo wa 13, basi Hana alipokuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, Sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa, kumbe anabubujika rohoni, anamlilia Mungu wake. Mstari wa 14, 14, ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Roho ya upinzani mpaka kwenye imani yako. Imani aliyonayo Hana ni kwamba Mungu aongee neno kwa ajili ya maisha yake. Amechoka kuchekwa, amechoka kudharaulika, amekuja hemani mwa Bwana. Hiyo siku akasema, liwalo na liwe, waondoke, wataniacha hapa hekaluni, nitakaa hapa madhabahuni mpaka kieleweke. Haleluya. Anajua kwamba kuhani anamtia moyo. Roho ya upinzani kwa kuhani. Akamwambia, we mwanamke, utalewa hivyo mpaka lini? Unakuja unaongea kitu ambacho hakieleweki. Anamkatisha tamaa. Lakini Hana akamwambia, hapana mtumishi wa Mungu, mimi nina uchungu, kuna kitu namwambia Mungu wangu mahali hapa. Haleluya. Roho ya upinzani ikashindwa, akamwambia na iwe hivyo kama unavyosema na Mungu wako akakutendee. Jifunze kukimbilia hemani mwa Bwana. Kwa hiyo Mungu anaweza akasababisha ukapita mahali pagumu, ili kwamba yeye akafanye jambo la kuwashangaza wote waliokuwa wanakucheka, akafanye jambo ambalo litashangaza kwenye familia yako, akafanye jambo ambalo litakwenda kusababisha ya kwamba wewe unamjua Mungu. Haleluya. Haleluya. Hana alifikia mahali akajiona yeye ni duni, akakata tamaa, akachoka, lakini ndani ya moyo wake bado moyo uradhi, lakini mwili ni dhaifu. Rohoni anaambiwa kwamba nenda tu. Akaendelea kwenda hekaluni mwa Bwana. Hakuna siku Hana alibaki nyumbani pamoja na kuchekwa. Umepewa sadaka wewe una nini? Mimi nimepewa sadaka, nina watoto, naenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya watoto. Wao wanaenda kushukuru kwa ajili ya nini? Lakini Hana aliendelea kwenda. Aliposemwa mno, alipotukanwa mno, akasema leo ni leo, na ijulikane hapa madhabahuni kuna Mungu aliye hai. Hebu leo ijulikane ya kwamba kuna Mungu. Unakatishwa tamaa kwenye huduma yako. Kuna roho za upinzani hata kwenye wokovu wako. Kuna roho ya upinzani iko mbele yako ili urudi nyuma tu. Lakini mimi kama Mungu aishivyo hakuna kurudi nyuma. Haleluya. Ayubu akasema nilikuja mtupu nitarudi mtupu. Roho ya upinzani akaikataa. Bwana alionekana kwake kama alivyoonekana kwa Naomi. Hebu na Bwana aonekane kwako, mtu wa Mungu. Umng'ang'anie Yesu katika hilo unaloona kwamba linakukatisha tamaa. Kama ni watoto wanakukatisha tamaa, mwachie Yesu ashughulike nao. Usiache kutoa eti kwa sababu nimetoa sadaka kuanzia Januari mpaka mwezi wa 12 sijaona majibu yangu. Majibu yako yapo kwa Yesu. Hana alilia miaka mingapi? Alafu leo wale maadui, roho za upinzani nyumbani mwake wanakuja kusikia kwamba Hana ni mama wa watoto 7, kwa sababu Mungu amefungua tumbo lake, akafungue na la kwako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo inatupasa tufanye kama Hana. Nang'ania. Haijalishi roho ya upinzani iko kwa mume, haijalishi iko kwa mke au kwa watoto au kwa wazazi, ndugu na jamaa wanaokupinga wokovu wako. Hiyo roho ya upinzani Yesu anaenda kukushindia na itajulikana Bwana wako yupo, Yesu Kristo. Haleluya. Haijalishi ni hali ya maumivu ulionayo ni kiasi gani. Mwingine anasema huyu anaongea tu, lakini hajui nilivyochoka, hajui nilivyokata tamaa. Hakuna kukata tamaa kwa Yesu. Alisema atakupa jaribu na mlango wa kutokea. Ni wewe tu vumilie. Haleluya. Ukimgoja Bwana, chukua hali yako ulionayo. Ukimgojea Bwana, hakikisha umetulia.
Tulia miguuni kwa Bwana. Iko saa, iko wakati, iko dakika, iko sekunde Bwana anaenda kufanya njia katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Hebu tuangalie tena mstari wa 19 hapo hapo, wa 19 na wa 20 kwenye Samueli hiyo hiyo, mstari wa 19 na wa 20. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa Bwana nimemuomba, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Haleluya. Wakati ukawadia, baada ya kulia kwa Hana, baada ya kuona uchungu, amekuwa na roho ya upinzani nyumbani hata hemani, akaona kuhani anamkatisha tamaa, kumpinga ya kwamba unalia nini, umekuwa mlevi. Lakini Hana alikasema, na ieleweke ya kwamba yuko Mungu ninayemtumikia mahali hapa. Ukaambia kwamba aliporejea nyumbani kwake akakutana na mume wake Elikana. Alipokutana naye kwa furaha na amani, maana hata kuhani alipoona kwamba Hana anaendelea kumlilia Bwana, Hana kukata tamaa, alimwambia Bwana akufanyie hivyo. Alipotoka alitoka kwa furaha na amani. Hebu tamani kuhani wa Mungu akwambie kwa amani neno moja ili ukapokee kwa jina la Yesu. Amini unalotamkiwa na mtumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo wakati alipofika nyumbani, unaambiwa kwamba mume wake akamjua. Wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba. Hebu wakati uwadie kwako mchana wa leo, ukabebe mimba ya Samueli, ukabebe mimba kwenye biashara, ukabebe mimba kazini, ukabebe mimba kwenye ndoa. Wakati wa Bwana ufike kwako, uishi maisha ya furaha na amani. Wakati wa Bwana uliporejea, hebu ngojea wakati wa Bwana. Ngojea wakati wa Bwana. Ipo saa, ipo siku kuhani atakwambia nenda kapokee sasa. Kapokee nyumba, kapokee mchumba, kapokee baraka, kapokee uponyaji, kapokee kwa jina la Yesu. Wanaokwenda kunyumbani kwa furaha wamshangilie Yesu leo. Mungu akusaidie uwe na roho ya kumngojea Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 16:24 anasema hata sasa hamjaomba neno kwa jina langu. Umeomba, umeomba, umeomba. Yesu anakuambia kwamba sasa yatosha. Ili furaha yenu iwe timilifu, nenda kaombe tena upya. Nenda kaombe mpaka midomo icheze kama ya Hana. Wakati wa Bwana unawadia. Wakati wa baraka zako unawadia. Kaombe kwa jina la Yesu Kristo. Teso ulilo nalo kamuombe Bwana leo. Omba mpaka midomo ichezecheze wasikuelewe. Wapinzani wasikuelewe. Maadui wasikuelewe. Omba kwa jina la Yesu, furaha yako itatimilika tu. Naomba tusonge mbele, tumalizie na kitabu cha Esther. Ni kitabu tunachokisoma, lakini pia kuna neno hapo kwenye kitabu cha Esther. Esther mlango ule wa 3. Kitabu cha Esther mlango wa 3.
Nitasoma mstari wa 2 hata ule wa 5. Kitabu cha Esta mlango wa 3, nitaanza mstari wa 2 na wa 5. Nitasoma mingi lakini narukaruka. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala kumsujudia. Mstari wa 3. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Wa 4. Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana walikuwa wamemwambia ya kuwa yeye ni Myahudi. 5. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala hakumsujudia, alighadhibika sana. Sema roho ya upinzani. Sema roho ya upinzani. Upinzani kwenye imani yako uliosimama nayo. Kuna wanaokupinga kwenye imani. Uliokoka ukasema kuanzia leo sintakuwa mzinzi tena, sitaabudu mizimu ya kwenu tena. Hasa hapo ndio kuna shida kwenye wokovu, kwenye familia zetu. Umeamua ukasema sintaenda kwa waganga, sintatambika, mimi na Yesu tu. Roho za upinzani zinajiinua sasa. Mordekai wa watu alikuwa mlangoni, alikuwa na cheo, lakini Hamani alikuwa juu yake. Alizoea watu akipita wainame, wamsujudie. Lakini Myahudi wa watu ambaye anamjua Mungu wa kweli, anayemjua Yesu Mnazareti, ya kwamba hakuna wa kuabudiwa zaidi yake yeye Yesu Mungu tu, yeye peke yake, akasema sintaabudu miungu, sitaenda kusujudia Mungu mtu, mimi ninaye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa sababu alitaka kumwangusha na kumpinga Mordekai, Mordekai hakuwasikiliza. Mordekai wakamwendea mara nyingi, hakutaka kusikiliza. Roho ya upinzani wa imani, imani ya kumwabudu Mungu aliye hai, ikainuka mbele ya Mordekai. Mordekai akasema mimi hapana liwalo na liwe, namsujudia Mungu wangu aliye mbinguni tu, sitamsujudia mwanadamu. Wale wapinzani ambao wanataka ya kwamba Mordekai arudishwe nyuma, waone ya kwamba atasimama, Mordekai atasimama mambo yake, afukuzwe kazi. Wakaenda kwa Hamani. Hamani akakasirika sana, akasema ya kwamba huyo Mordekai kwa nini haniabudu mimi wala kunisujudia? Akaghadhibika sana. Roho za upinzani za imani. Ukiendelea kusoma utaona kwamba walijadiliana mpaka likafika kwa mfalme Ahasuero kwamba yuko Myahudi anayeleta sheria zake kwenye taifa letu. Lakini kwa sababu kulikuwa na ushindi mbele yake, ukimng'ang'ania Mungu hakuna awezaye kukupinga mtu wa Mungu. Hata wakae vikao, hata washauriane kukupinga wewe katika imani ulio nayo ya kumwabudu Mungu aliye hai, ukisimama kwa Bwana ukamwambia Bwana nitetee, watatafuta sababu yoyote kwenye familia, watatafuta sababu yoyote kazini, watatafuta sababu yoyote kwenye biashara, ili ya kwamba usiuzie hapa, haufai. Ni nini? Kile ulicho nacho kinapingwa, lakini kwa jina la Yesu hakitapingika, hakitapingika. Haleluya. Roho ya upinzani inaingia mpaka kwenye familia. Mtu huyu hatumtaki. Lengo lao tu wanaipinga imani aliyonayo ya wokovu. Ukisoma tena hapo hapo mbele yake kwenye mlango wa 5, naenda kumaliza. Mlango wa 5. Mlango wa 5 mstari ule wa 13, mstari wa 13 na wa 14. Hapo hapo kwenye kitabu cha Esta, mlango wa 5 13, 14, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bali hayo yote yanifaa nini pindi nimwonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme? Basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na ufanyiziwe mti wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake, ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno likampendeza Hamani, akaufanyizia ule mti. Sema roho ya upinzani inafuatilia mpaka inataka kukuletea mauti. Wameona umeendelea kuja kanisani, wanaendelea kuona ukiwaambia mimi sitarudi nyuma, ni mimi na Yesu wangu tu, hata mfanye nini mimi simuachi Yesu. Wamekupiga vita imeshindikana, usiende mahali pale umeendelea kuja. Wanakaa sasa wanashauriana vikao, wanaanza kusema ya kwamba ili sisi tuishi kwa amani kwenye hii familia, anatuletea ulokole wake, tumuue tu, tumuue tuishi kwa amani. Maana Hamani alipopelekewa hizi habari, mke wake alichukua ndugu na marafiki wa Hamani, akamwambia mume wangu hana amani kwa sababu Mordekai hataki kumsujudia. Kila siku akija nyumbani ana huzuni. Tufanyeje ndugu zangu, shemeji zangu, tufanyeje ili ya kwamba mume wangu aishi kwa amani? Ndipo wakashauriana, wakasema na tufanye mti mrefu ili tumtundike hapo na Mordekai, mume wako ataishi kwa amani. Wakafurahi, wakashangilia. Roho ya upinzani kwenye familia, wanataka wewe ufe, wanataka usionekane, hawataki kuona unafanya biashara, hawataki kuona unafanya kazi, eti kwa sababu umeokoka. Wanatuma roho za upinzani mpaka kazini ufukuzwe kazi, wanatuma roho za upinzani usiuze chochote, wanatuma roho za upinzani watoto wako hakuna kuokoka, hakuna kusonga mbele. Zile roho za upinzani zinatumwa kwako ili kukurudisha nyuma wewe. Sema hakuna kurudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Wakapanga, wakaweka ule mti. Hebu tuangalie kwenye mlango wa 7 ule mti ukafanyaje. Mlango wa 7, ile roho ya upinzani. Mlango wa 7 mstari ule wa 9 na wa 10. Kushinda au kukataa roho ya upinzani. Esta 7 mstari wa 9 na wa 10, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndipo aliposema Harbona, msimamizi wa nyumba mojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mikono 50 urefu wake Hamani aliyomwekea tayari Mordekai. Narudia, Hamani aliyomwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema, mtundikeni juu yake huyo mpinzani wa Naman. Wamekutengenezea kifo, wamekuchimbia kaburi. Mungu kwa sababu umemtumaini, kwa sababu umemtegemea, anasema ni nani amemchimbia shimo huyo mtumishi wangu? Wanasema ni Hamani amemchimbia. Wanasema ni Hamani amechimba shimo ili huyu mtu wako adumbukizwe huko azikwe. Mungu anasema nimekasirika kusikia mtumishi wangu anachimbiwa shimo. Nimeghadhibika kuona anayeniamini mimi anachimbiwa shimo. Anasema kwa mamlaka yangu mimi Yesu, huyo Hamani adumbukizwe ye kwenye hilo shimo. Aliyeipinga imani yako, anayetaka kukurudisha nyuma kiroho hata kimwili. Maana ukishamtafuta Yesu mwingine lazima ubarikiwe. Ukimkamata Yesu wa kweli, Ukamnang'ania Yesu kama kina Mordekai wanasema liwalo na liwe, wakina Danieli wanasema liwalo na liwe, Esther mwenyewe anasema mimi nitakwenda liwalo na liwe, kama nikufa na nife, hatumwachi Mungu wetu. Nilikuja hapa ni Myahudi, navua haya mavazi yao hayana maana kwangu, namtaka Yesu. Yesu Kristo hatakuacha. Anasema ule mti waliomsimamishia mtumishi wangu Mordekai aliyeniamini mimi, huyo adui na mpinzani wake akatundikwe yeye. Anayekupinga wewe anaenda kutundikwa yeye. Anayekusimamishia mti anaenda kutundikwa yeye. Anayepinga maisha yako ya wokovu. Yaani watu hawaelewi tu. Yesu uliyemkubali aliyoko ndani ya moyo wako, hakuna anayeweza kukuchezea. Haya magumu na mazito kama kina Hana yanaenda kuinuliwa, hayo nayo hayafai. Walikuweka chini, Yesu anaenda kukuinua. Wanakudharau kwa sababu umeokoka. Wanakudharau kwa sababu unaomba, unasema neno, unamshuhudia Yesu Kristo. Wanakuambia hakuna kitu. Hamjai kuona watu wako masokoni wanahubiri lakini hakuna mtu anayewasikiliza. Hakuna mtu, wanapingwa tu. Huyu amekosa kazi, huyu amekuwa kichaa. Hawajui ulicho nacho ni cha maana, hawajui ni cha thamani ulicho nacho. Acha wakudharau, acha wakufyonze. Simama kwa Yesu kwa miguu yako miwili, Yesu anaenda kuonekana. Haleluya. Simama kwa Yesu. Mimi nimejifunza, hata ninapita jaribu gumu kiasi gani, sitaki nikose haya madhabahu. Imefika Jumapili sijiwezi, nasema ninakwenda. Dakika 0 Yesu ameshaniponya, ameshanifungua, ameshafungua njia zilikuwa zimeshafungwa. Hata wakupinge, lakini simama kwa Yesu. Shinda roho ya upinzani. Hii roho ya upinzani isababishwa na maadui na watesi. Tukimsema hivi atadhoofika tu. Tukimsema una mtoto atasema ngoja niende kwa mganga, ngoja nikatambikie kwa mababu na mabibi. Wanakudhoofisha. Lakini Hana aliendelea kukimbilia hemani mwa Bwana. Hana akatoa sadaka. Mordekai akaendelea kumsujudia Mungu wake na sio Hamani. Hebu msujudi Mungu aliye mbinguni, ataenda kuonekana. Haleluya. Haleluya. Unaambia kwamba ghadhabu ya mfalme ikatulia pale chini, anasema ghadhabu ya mfalme ikatulia alipojua ya kwamba hawa wanamwabudu Mungu alio wa kweli, wanamwabudu Mungu alio hai. Asuero akasema ya kwamba mleteni. Kumbe Mordekai kule mwanzo ameshatenda jema kwa mfalme. Walipanga kikao cha kumuua. Mordekai akaenda akamwambia mfalme, anaandika nyaraka, anaandika yale maneno, anaenda kufungua. Ndio maana nasema mbinguni kuna kitabu cha matendo. Na wafalme walikuwa nacho au wanacho. Unalolitenda linaandikwa mbinguni. Umetoa sadaka inaandikwa. Umeleta nyanya inaandikwa. Kila unachokileta kwa Bwana. Ndio maana waambiaga wana wa Mungu, hatua yako unayoinua kutolea mjane au yatima au kutoa madhabahuni kinaandikwa mbinguni. Ndio maana nasema hazina yako iliko ndiko na moyo wako ulipo. Kwa hiyo mfalme akawa ameandika, kwenda kuangalia vitabu vya nyaraka, akakuta Mordekai alishamtendea jema. Akasema huyu si alifanya mimi nisiuliwe, ni kwa nini auliwe? Na anamwabudu Mungu wake aliye hai. Ndio akasema yule aende akatundikwe, yeye ndiye amjui Mungu aliye naye Mordekai. Wanaokudharau wewe hawajui Mungu uliye naye, hawajui Yesu ulionaye, hata wakutukane hawajui thamani ulionao ndani ya moyo wako. Bwana anapoenda kukuinua leo ukiwa na imani thabiti, Bwana anapoenda kukuponya, Bwana anapoenda kufungua njia katika hilo gumu na zito unalolipitia, wote waliokudharau wanasemaga watakupigia saluti.
Watamhimidi Bwana wako Yesu Kristo. Watamsifu Yesu uliye naye. Watamsifu Yesu aliyoko mahali hapa. Haleluya! Funga macho yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, wewe ni baba yetu kama nilivyotangulia kusema. Hatuna baba mwingine, hatuna mtetezi mwingine zaidi yako wewe Mungu wetu. Tutaendelea kukuabudu, tutaendelea kukusujudu. Haijalishi tunapita mapito ya magumu kiasi gani, lakini bado tutakuabudu. Tupe neema ya kushinda hizi roho za upinzani zinazopinga maisha yetu, zinazopinga huduma zetu, zinazopinga imani tulio nayo. Tupe neema ya kushinda kama wengine walivyoshinda. Yesu, uliwatia nguvu, sio kwa akili zao na fahamu zao. Wanaambiwa mnauawa, lakini wanasema bado tu tutamwabudu Mungu aliye hai. Nasi tunatamani tuwe kama kina Mordekai. Tunatamani Yesu, usituache. Usituache mchana wa leo. Tutie nguvu, tusaidie, tuwezeshe ili tukaweze kushinda. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru. Roho Mtakatifu, asante maana hujawahi kutuacha. Ni kweli Baba, ziko roho za upinzani zinazopinga maisha yetu. Wengine wamekata tamaa, wamechoka, wamenyong'onyea, wamekuwa na uchungu, lakini Yesu, wape neema ya kushinda hiyo roho. Ninaamini kuna saa na wakati utawadia kwao, utaenda kuwapa mahitaji yao. Kutana na kila mmoja, usimwache Yesu. Atoke hapa kwa furaha na vigelegele, akijengwa na neno hili. Kumbe ni msubiri Mungu. Nimeomba kama sijawahi kuomba, nikaombe tena kwa jina lako Yesu, na utakwenda kunisikia. Kama ulimsikia Hana, nami utaenda kunisikia mchana wa leo. Utawasikia watoto wako hawa wa kike na wa kiume katika lile gumu wanalolipitia, na ijulikane ya kwamba katikati ya watu wako hawa yuko Mungu aliye hai, yuko mwenye nguvu, yuko anayeongea, yuko anayejibu, yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya. Amina. Mwambie mama mtumishi, Mungu akubariki sana. Mwambie Mungu akuinue zaidi na zaidi. Sema na mimi Mungu aniinue zaidi na zaidi. Amina. Basi Mungu awabariki sana. Karibuni watu wa Mungu mliopo katika madhabahu ya Mlima Moria. Karibuni sana. Mungu awatie nguvu, Mungu awabariki sana. Nipende kuwakaribisha wale wote ambao Mungu amewatendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Amina. Wako ambao Mungu ametutendea matendo makuu ambayo ni ya kushangaza. Basi ninapenda nikukaribishe wewe mtu wa Mungu ambaye umetendewa. Karibuni sana. Karibu sana mama, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kwa majina naitwa Salome Joseph Temba.
Asante sana.
Nimetokea magereza.
Karibu sana mama.
Mi Mungu kweli kanitendea.
Amina.
Nafikiri wote mlikuwa mnaniona na vidole vyote.
Amen.
Sasa hivi kimoja kimepungua.
Amina.
Najua yote ni mapito.
Amina.
Ukishaokoka jamani, lazima upitie mapito kwanza.
Amina, asante mama.
Kweli nilipita mapito makubwa sana kupitia Madhabahu hii kwa kweli nimemuona kwa macho.
Amina. Amina. Amen.
Nimeugua kiasi ambacho sijawahi kuumwa hivyo.
Amina.
Wale wenzangu walioumwa, mi kidole ilikuwa ni kisukari, kikapitia kidonda, kile kidonda cha kucha.
Amina.
Hicho kidonda cha kucha kikawa na hiyo sukari. Kweli waliopata sukari wamekufa. Mimi nimempa nini Mungu?
Amen. Amina.
Kweli sijampa chochote.
Ongeza tena makofi na vigelegele. Amina, amina, amina.
Ninashukuru.
Amina mama, kuna ambaye anapitia changamoto kama ya kwako, unamwambia nini siku ya leo kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Amina. Kwa kweli ndugu, kuna somo Kutoka 15 linasema,
Amina. Amina.
Mungu alimwambia Musa,
Amen.
unanililia nini mimi?
Amina.
Kawaambie wasonge mbele. Sasa mimi hapo namtoa Musa namweka Gideoni.
Amen. Amina, amina, amina.
Mungu alimwambia Gideoni, akamwambia unamlilia, yani alikuwa amenibeba jamani.
Amina.
Kweli unalia nini? Mwambie asonge mbele.
Amen.
Kweli nimesonga mbele.
Amen. Ongeza tena makofi.
Namshukuru Mungu wa mbinguni.
Amina, amina.
Jamani, nawaomba mnisindikize kwenye sadaka ya kumshukuru Mungu.
Amina. Amina.
Amina.
Mungu akubariki sana mama. Ulinzi wa damu ya Yesu uzidi kutamalaki juu yako. Amina. Ongeza tena makofi na vigelegele. Karibu mama, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Mimi namshukuru Mungu kwa hali nilionayo. Nilikuwa na hali sio nzuri.
Asante.
Nilivyoanza kuokoka, sikuwa na afya kama nilionayo sasa hivi.
Amina.
Mungu amenipigania ni mengi, kazini nimepigwa vita sana na bado nipo.
Amina.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Amina.
Na sadaka yangu naombeni mnisindikize.
Amina. Asante sana mama.
Sijataja jina.
Nimekuwa nikikuona mara nyingi katika madhabahu ya Mlima Moria na hujakata tamaa. Lipo kubwa zaidi Mungu alilokutendea ambao leo umeamua kuja kumshuhudia. Kuna anayekusikiliza, kuna anayekutamani. Kupitia hilo ulilomshuhudia Mungu naye atakaribu sana.
Ni kweli watu tumeambiwa tusikate tamaa. Mimi nimeanza ni muda mrefu kuanzia Soweto makaburini.
Amina.
Sijawahi kuwaona wale tuliokuwa nao, lakini mimi sijakata tamaa na bado naendelea.
Amina. Amina. Amina.
Mambo ni mengi, mara waseme ni Freemason, lakini mimi nimesema hata kama ni Freemason mimi nitaabudu hapa hapa.
Amina. Amen. Amina. Kwa hiyo unamwambiaje aliyekuja siku ya kwanza, ya pili, kiwango chake cha imani kiko chini?
Naomba tu apande kiwango chake cha imani, aamini tu, asisikilize maneno ya watu.
Amina. Asante sana mama, Mungu akubariki sana. Mama anasema kwamba pandisha kiwango chako cha imani, usisikilize mtu, wewe songa mbele. Amina. Kama alivyokwisha kusudia mama akasema kwamba Mungu akamwambia Musa, unanililia nini? Wananililia nini wana wa Israeli? Waambie wasonge mbele. Amina. Na wewe leo Mungu anakuambia songa mbele. Haleluya. Karibu sana dada, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Jacqueline Mushi.
Karibu sana.
Nimetokea maeneo ya Shiri Matunda.
Karibu sana.
Napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii.
Amen.
Mungu amenitendea mambo makubwa sana.
Amina, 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 amina.
Mojawapo nilikuwa sina wafadhili. Ila kupitia madhabahu hii Mungu alinitumia wafadhili, nao wafadhili walipenda sana walipenda sana kwa tabia yangu.
Amina. Amina, ongeza tena makofi na vigelegele. Amina.
Walikuwa wakinisifu sana, lakini pia walipenda sana kukua wakiwa wakitoa ada shuleni.
Amina.
Pili, napenda kumshukuru Mungu juu ya elimu yangu.
Amina.
Nimeweza kuhitimu darasa.
Amina, amina, amina.
Nilikuwa nikidharaulika sana na watu wakiniona kama mimi si wa kupata A, lakini kupitia madhabahu hii nilimwambia Mungu, angalia haya matokeo yangu yatakayokuja. Nami nimekuja katika matokeo haya ya NECTA, nimeweza kupata A. Na
Woo! Amina, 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 jamani, jamani.
nitakuwa na sadaka yangu ya shukrani, naombeni mnisindikize.
Amina. Asante sana mtoto mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Inafurahisha ifurahishi. Basi tamani na wewe mtoto wako awe na kiwango kama cha huyu. Amina. Aliomba kutokana na hali aliyoko, akamwambia Mungu, naomba uniinulie mfadhili. Amina. Kupitia madhabahu ya Mlima Moria Mungu akaenda kumuinulia mfadhili, tena akapenda hekima na tabia alionayo. Amina. Pia na Mungu akapenda zaidi. Haleluya. Anasema kwamba matokeo yake amepata grade A yote. Amina. Ni Mungu wa madhabahu ya Mlima Moria anatenda jamani. Amina. Sijui ambaye unayekuja kiwango chako cha imani, wewe unayekuja kwa kuja leo kesho unauji. Sijui unaonaje hii madhabahu. Amina. Lakini mimi nakwambia hivi, chuchumilia, utamuona Mungu isivyo kawaida. Amina. Watoto wako ambao walikuwa kwenye viwango vya chini, Mungu atawapandisha. Amina. Karibu mtoto mzuri. Hebu tuambie, kuna ambaye yuko darasa la 6 kesho, kabla ya hapo kuna ambaye anaenda kufanya mtihani wa form 2 kesho, unamwambiaje siku ya leo?
Wapendwa ndugu, mama, dada zangu na wazazi wangu wakubwa wa juu, napenda kuambia sana, kama una mtoto naye mwambie apandishe viwango vya juu. Kupitia madhabahu hii atamuona Mungu.
Amina kubwa, ongeza tena makofi vigelegele. Haleluya. Hebu ongeza tena makofi na vigelegele kwa ajili ya watu walioshuhudia. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita tulifanya maombi kwa ajili ya watoto wa darasa la 7 na tumemwona Mungu amefaulu kwa viwango vya juu. Amina. Hata ukiangalia matokeo yanatisha. Amina. Ni nini maombi tuliofanya mimi na wewe, watoto wa Tanzania, watoto tuliowazaa, Mungu aliwapigania wote. Na kesho wataenda kufanya tena watoto wa kidato cha pili wa madhabahu ya Mlima Moria, ambao pia tunawachanganya kwenye maombi watoto wa Tanzania nzima. Tunaamini pia watasimama madhabahu, watamshuhudia Mungu kwa viwango vya juu. Amina.
Amen.
Basi mtu wa Mungu, hizo ndo shuhuda za Mlima Moria ambazo Mungu anatenda kupitia madhabahu hii.